Mtu ambaye anapiga misimamo, mara anakwenda mbele, mara anarudi nyuma, mara anakwenda mbele, mara anarudi nyuma, mimi haniongozi huyu. Nakupeni taarifa mapema, mimi siongozwi na mtu ambaye leo kasema hili, kesho kasema ingine, anakwenda akirudi nyuma tu kirahisi rahisi. Sifanyi naye kazi namna hiyo. Inaonekana upeo wake ni mfupi. Mwanzo tulikuwa nao wanafunga mikono kifuani, sasa wanaishusha. Mwanzo walikuwa watikisa vidole kama wengine, sasa hivi wanakianza mwanzo. Si hatukatai, mitazamo yote ipo, lakini ile kwenda ukarudi, kwenda ukarudi ni ishara ya nini? Huko makini. Umetoka nyumbani unamwambia mkeo pika pilau, alafu saa 8 unampigia simu, bora ungepika mseto. Mke wako atakwambia nini? Kujiamini. Nimeshapambia hapa. Haya, tukisema hivi wako wanaochukia. Twendeni mbele. Na wanasema oh, kamera hawaitaki. Hii kamera hawaitaki, lakini sauti wanazitaka. Innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi thumma matu wa hum kufarun falan yaghfira Allahu lahum fala tahinu. Basi msiwe dhaifu. Alwahnu, unyonge na udhaifu. Kuweni imara katika jambo ambalo mmeshaliamini. Watad'u ila salm. Sentensi hii ya pili ina tafsiri mbili. Moja, msiwe wanyonge na linganieni amani. Sio kwamba msiwe wanyonge ndo mkanyanyuke tu kwa sababu mmeambiwa msiwe wanyonge, tena akipita askari mrushie mawe. Na linganieni nini? Amani. Pamoja na kwamba msiwe wanyonge, lakini maana yake msitafute shari, bado mlinganie nini? Amani. Hiyo moja katika tafsiri. Lakini tafsiri nyingine, msiwe wanyonge halafu mkawa mnalingania amani tu kwa kisingizio, tutapigwa, bora tutulie, bora hivi, bora hivi. Pahala ambapo mnaona haki yenu inapotea, ikibidi kupambana, pambaneni. Mmeziona tofauti zake katika kutafsiri. Msiwe wanyonge na linganieni amani, au msiwe wanyonge na ikawa nyie mnasingizia amani tu, tena basi mpaka mnaonewa amani tu. Ikibidi mpambane, pambaneni. Sasa shika tafsiri unaoipenda, sikulazimishi. Mimi wakati mwingine ndio naambiwa hivyo, Sheikh Msabah huwa baadhi ya mambo hana msimamo. Kweli kuna baadhi ya mambo siyatolei msimamo na yaacha, kwa sababu naona ni mambo ambayo kila mtu anaweza kuwa na nafasi ya kuchukua msimamo wake. Kwa hivyo mie sina mzozo katika mambo ya aina hiyo, lakini yale mambo ya msingi kabisa lazima uwe na msimamo. Yale mambo mengine uko kila jambo uwe na msimamo nalo, kila jambo. Nyumbani kwako utaki hata watoto wako wafyonze pipi kwa msimamo. Hii umenifahamu? Misimamo mingine, kunywa kahawa haramu. Hii. Kunywa chai haramu. Msimamo. Mengine sasa mimi sinywi kahawa, lakini sina ugomvi na mtu anayekunywa kahawa. Kuna mambo mengine kidogo unayaacha. Na mimi ndivyo nilivyo. Mimi si kila jambo nalitilia msimamo kukaza, hapana. Yako mambo nayaacha. Kuna mambo nayawekea msimamo. Sio kila jambo naliwekea msimamo, mengine yawe na nafuu kidogo, pawepo na kuachia achia, ikiwa jambo lenyewe ndio lilivyo hivyo, linahitaji kuwa na uhuru wa ziada. Lisiwe unaliachia tu na wakati linataka kuwekewa msimamo. Hapo ndo penye tatizo. Sasa kama mfano masuala ya kuingia na viatu msikitini, lazima ulitolee msimamo hilo, ulihuishe uingie na viatu msikitini. Kwani huko nyuma tulikuwa na tatizo gani mpaka ikawa leo ikikosekana sunna kuingia na kiatu msikitini ndo Uislamu haujatimia? Limetokea tatizo la kiasi hicho mpaka ukalitolee msimamo kwamba msimamo wetu ni kuingia na viatu msikitini. Hii kazi itakuwa. Kuna mambo mengine Uyaache tu yabakie kuwa ni rai, mitazamo, mwingine hivi, mwingine vile. Wengine sasa ni soksi. Umekuwa soksi ni msimamo. Hasali kama hajavaa soksi. Hii. Siku moja nikamuuliza mmoja, hizi soksi wakati wa Mtume zilikuwepo? Hazikuwepo. Sasa hiyo sunna ya kusali na soksi inatoka wapi? Ni mambo ya hufu. Hufu na soksi ni vitu viwili tofauti. Tumelinganisha. Hicho ni kiasi, na we kiasi unakikataa. Unasema mambo haendi kwa kiasi. Hati dalili. Lete hoja ya kuvaa soksi. Kuna mwingine ni ile suala la kukiacha kibla, kwamba si sharti unaweza ukakiacha kibla, basi ye kila siku madhali katokea kaikuta jamaa ishaanza, atakiacha kibla kwa makusudi, ageuke akatafute nguzo nyingine, hata kama pale alipo hapana tatizo lolote. Haya, hilo ni la kuelekea msimamo. Hata kama kweli wanazuoni wamesema wengine kibla ni sharti, wengine si sharti, unaweza ukakiacha kwa dharura fulani, basi ndio kuliwekea msimamo. Twendeni bwana. Basi watadu ila salm, na mlinganie amani. Wa antumul a'launa, na nyinyi ndio wa juu, nyinyi ndio videdea, maneno ya vijana. Wa antumul a'launa, na nyinyi ndio videdea wa juu, inatokana na neno a'la. Pamoja na kutaka amani, hamjawa bado watu wa chini. Maana kuna watu wanafikiri ukitaka amani unakuwa mtu wa chini. Haya mambo ya kila siku tunataka amani, tunataka amani, ndio maana hatuendelei sisi. Kuna watu wanasema hivyo. Nani kakwambia maendeleo yanakuja pasipokuwa na amani? Wataalamu wote wa maendeleo ya binadamu wanasema penye amani ndio panapoweza kuja maendeleo, na pasipokuwa na amani hapaji maendeleo. Kwani wewe ikiwa kila siku na mke wako mnapiga na magumi ukumbini, unafikiri ile skrini ulionunua pale itapona? Katoa kisu kachana kochi, mara kachana zulia, mara kachoma moto pazia, ndio maendeleo yatapatikana hapo? Vurugu hizo. Maendeleo siku zote yanapatikana penye amani. Unasema nchi hii kwa kusema amani amani tu ndio maana hatuendelei sisi. Ala, nani kakwambia watu wanaendelea kwa vita? Watu wanaendelea kwa amani. Japani ndio nchi mojawapo yenye uchumi wa kutisha duniani, si peke yake lakini mojawapo, kwa sababu baada ya kupigwa mabomu ya Hiroshima na Nagasaki wakaomba Umoja wa Mataifa wawe na amani ya kudumu. Ndio maana bendera yao ile ni nyeupe, ina baka jekundu. Tafsiri yao ni kwamba tumemwaga damu kiasi cha kutosha, sasa tunataka amani. Walipopata amani ya kulindwa na Umoja wa Mataifa, wawe na polisi tu, hawana jeshi, hakuna nchi inayothubutu kuipiga vita. Watazame wa Japani walipofika. Mpaka barabara za Tokyo zinatofautisha mpita baskeli mbali, mpita pikipiki mbali, mpita bajaji mbali, mpita gari mbali, mpita treni mbali, mpita kwa miguu mbali. Sisi tushafika huko. Yaani barabara yao ina safu kama zulia hivi. Huko yanapita magari, huko yanapita treni, huko yanapita pikipiki, huko yanapita baskeli, huko yanapita kwa miguu, huku mabajaji, huku matoroli. Washafika kwa sababu ya kitu kinachoitwa amani. Kwani tajiri anabaki penye vita? Kuwait ilipovamiwa na Saddam Hussein, matajiri wote walikimbia. Wote wakaondoka, wakakuachia jumba la ghorofa na vile vyombo. Kaeni kama mpanakalika. Hapa kalika. Wa antumul a'launa, na nyinyi ndio videdea, watu wa juu. Wallahu ma'akum, na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na nyinyi. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na nyinyi. Walan yatirakum a'mala, na hata kutelekezeni kwa vitendo vyenu, hatokuachieni bila malipo, hatoviacha vitendo vyenu bila malipo. Walan yatirakum a'mala, wala hatavitelekeza vitendo vyenu akaviacha bila kulipa, atavilipa. Manake Liko wazo la kwamba ikiwa sisi ni wajuu na sisi ndio tuliofanikiwa, tena tulipwe nini? Haya mafanikio si ndio malipo? Sasa inawezekana mtu akafikiria kuwa mafanikio ndio malipo, lakini bado hata kuacheni na vitendo vyenu bila malipo, pamoja na mafanikio ya dunia, lakini na akhera atakulipeni kwa vitendo vyenu. Kuna mtu mmoja leo kusema wale Saudi Arabia wanataka thawabu za nini? Wale wasali tu, nchi yao tajiri, mishahara yao mizuri, tena thawabu za nini? Ilikuwa ukipata maisha mazuri ndio usilipwe thawabu? Bado na thawabu zitakuwepo na mafanikio yatapatikana. Isifikiriwe kuwa ili upate thawabu manake uhangaike duniani. Mafanikio ya dunia ni muhimu na pepo ni muhimu. Kwani tunapoomba dua, na ndio tulivyofundishwa, Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati, si tunaitaka dunia njema? Kwani tumeambiwa tuseme Rabbana atina fid dunya sayyi'atan wa fil akhirati hasanatan, tupe mabaya hapa duniani tuteseke, tukione cha mtema kuni. Kila Muislamu anatoka mafua na damu puani, hoi mwepesi kama ufito, ukipita upepo wa gari kaanguka, ili akaipate pepo. Nani kasema hivyo? Kula vizuri, vaa vizuri, ishi vizuri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati, zikitokea shida vumilia. Kwa hivyo hata kunyimeni vitendo vyenu asikulipeni thawabu, hata kama duniani mmepata mafanikio. Uislamu haujengi dhana ya kuteseka duniani ili ukaipate akhera. Unajenga dhana ya kuishi vizuri duniani, lakini kwa kumtii Mwenyezi Mungu ili ukaipate pepo. Mwenyezi Mungu atujalie katika walan yatirakum amala. Tuweke hapa insha Allah taala.